Semanga I can't lose someone kwa dowry yangu. As long as he's loving, hata mambo ya dowry itakuja baadaye ama hata si lazima.
Si lazima.
Lakini for now dowry yangu ni 1 million.
1 million.
Mm.
Hakuna kuongeza ama kupunguza.
Hakuna kuongeza na hakuna kupungua. Nilikuwa na date bado nilikuwa na huyo.
Oh, sasa hivi ndio naelewa sasa. Okay guys. Okay, so karibu tena kwenye episode nyingine, ni siku nyingine hapa. Tumejaliwa kujiunga na mrembo mmoja hapa. Tusikie leo ako na maoni gani ya kuambia watu huku nje. Okay, hii ni episode ya 7 ya Tell Your Ex This. Ifikie Maex. Last time kama hujawatch hii episode, unaweza angalia hapo chini kwa link nitaweka hapo, then utaangalia kulikuwa na mademu wa KMTC, alafu ni kama walichachisha, walisomea boy child sana. So episode ya leo tunajiunga na demu hapa, tujue anatuambia nini kuhusu. Anyway, nisiongee sana, acha ajitambulishe. Mambo, unaitwa nani?
Poa. Naitwa Lynn.
Lynn. Okay, so inaitwa Tell Your Ex This. Ifikie Maex. It's been how long tangu mwachane na ex wako?
One year.
1 year.
Yeah.
Saizi yako wapi?
Ako mbali, ako Nairobi.
Nairobi.
Yeah.
So when was the last time mliongea na yeye?
Last month.
Last month.
Yeah.
Mbona so bado mko in touch ama mko kwa process ya kurudiana?
No, we are just
Just friends.
yeah.
Ex wako saizi ako na mtu?
I guess yeah. Ako naye.
Na siwa mnaongea, so lazima ukuwe unajua.
Yeah, ako naye.
Ama una regret kumwacha?
Ah, si regret by the way. I guess he's the one who regrets.
Ana regret kukuacha?
Yeah.
Why? Ama huwa bado anakufuatilia in short?
Eh? Yeah, ananifuatilia na ofisi sipendi by the way. Nilisha move on. Yeah.
Hebu ongeza sauti asikie. Eti ume?
Nilisha move on.
Oh, kwa hivyo ni kama anakusumbua.
Eh.
Sasa ungependa kumwambia nini?
Ah, ningependa kumwambia mimi achane na mimi, nisha move on, I've got someone else, so adeal na huyo mtu ako na yeye sahi. Yeah.
Oh, we uko na mtu mwingine.
Eh.
Mliachana then uka move on after miezi kama ngapi?
After one year.
After 1 year ndio ukaanza kudate tena.
Oh, tuliachana na yeye so far tumemaliza one year tumeachana na yeye, lakini huyu mwenye na date mwenye tuko na yeye sahi tuko na almost 6 months.
6 months. Kwa hivyo wewe ni wa kuachwa kurudi soko, unachukuliwa.
Aha. Eh.
Hebu mwambie soko ikoaje?
Ah.
Ambie ex wako labda pengine hajapata mtu, hebu mwambie.
Eh. So soko si vile, si friendly vile, lakini ukipata mtu at least ako more better than him, more better than me, ama mtu ako better than ex, na move on na yeye.
Okay.
Yeah.
Sasa nini ilikufanya mkaanza kudate na huyo ex wako?
Huyu mwenye niko naye?
Ex wako. Ni nini ilifanya mkaanza kudate?
Oh, uh-huh. Mi nilikuwa naona kama mtu mzuri, mtu okay, caring, kulingana na venye nilikuwa nimeanza kumuona, but kwa as in venye tulikaa nikaona
Vitu hazikuwaka huko.
yeah, hazikuwork out venye nilikuwa na expect.
Okay, hebu mwambie tofauti ya huyu current na yeye tofauti ni gani?
Tofauti ya current na yeye, he is loving, he is caring and he is not that huyu alikuwa anakazia
Alikuwa anakukazia.
ile ana vitu ni una dictator vitu yake, so huyu at least
Oh. Anakupea time.
yeah.
Time ya kupita ama time ya?
At least anaelewa vitu mingi
Oh, na uko loyal kwa huyu current.
kabisa.
Ex wako ukiwa na yeye ulikuwa na relationship ingine ama ilikuwa moja?
Nilikuwa nayo, nilikuwa na date huyu, bado nilikuwa na huyo.
Oh, sasa hivi ndio naelewa sasa.
Yeah.
Cameraman unasikia?
Nimesikia.
Hebu ukiwa na huyo ex wako bado ulikuwa na kabranch ka hiyo relationship.
Juu nilikuwa napenda huyu.
Ulikuwa umeona red flag mapema ama ndio maana
Yeah, nikajitoa.
ukajipanga.
Eh.
Na yeye huoni kama na yeye pia anaweza kuwa ameona hiyo akanotice akaanza kudate?
Hapana, alijua kila kitu, so haizi.
Oh, na au sure, okay, wacha si uniulizie huyu current.
Eh.
Saizi uko na mwingine
Hapana, niko na yeye pekee.
yeye pekee.
Yeah.
Ushaikuwa ina oh, hiyo ushaikuwa. Sasa wacha nikuulize. Tunatafuta wife material. Acha kwanza nione kama huyu current anaweza kuvalisha pete. Unajua okay, what's your favorite meal?
My favorite meal ni chipo na chicken.
Chipo na chicken.
Yeah,
Fried ama boiled chicken?
fried.
Okay, naweza kuuliza utupe recipe ya kupika.
Chipo na chicken.
Ehe.
Yeah.
Hebu waambie mademu wengine at least wachukue note.
Ah, okay. Chipo na chicken, you start with chips.
Okay?
Chips una peel viazi and then you chop into hizo hizo pieces and then unaweka mafuta kwa nini and then you boil, unaweka hadi zinakauka, zina fry hadi zinakauka.
Tuanzie chips. Yes. Hizo pieces hizo hizo za chipo. Una fry. Aha.
And then chicken, yeah.
Chicken. Sasa assume ni wewe unachinja, sio ya kubuy.
Ni mimi nachija. Unashika shingo vizuri, unakanyanga miguu,
Aya. We.
unakata kichwa, unakata kichwa.
Aha.
And then sasa si umeboil maji, unarusha kwa maji, hizo feathers zinajitoa zenyewe hapo, unatoa tu ziko zitakuwa hivi kwa maji warm. And then vitu za ingredients ni onion, oil, some spices kama dania, tomato, pilipili, napenda by the way.
Aha, ingredients: onion, oil, tomato, pilipili ama si mchinku. Unapenda pilipili?
Yeah.
Aha.
And then method ya kupika, I guess ina depend na venye ya fry.
Fry ya chipo lazima wa fry, eh. Si ndio?
Ya fry unaweza,
Unarudisha kwa hiyo mafuta ya chipo.
hapana.
Aha.
Ya fry sasa unaweza itumia by the way, unaweza itumia, yeah.
Eh, kufry bado. Oh.
Una boil kwanza hiyo chicken inakuwa soft and then you like, yeah.
Oh. Okay, by the way, I think umechukua note. Then kama mtachukua sijui mtakuwa wageni wa nani. Ehe. Bado shughuli inaendelea kuwa moto kabisa. So hebu waambie, unajua juzi tumeona watu wanatafuta wife material. Wewe saizi kusema we ni we dowry yako saizi unaweza hii range iko wapi?
Dowry yangu mimi nasemanga I can't limit someone kwa dowry yangu.
Eh.
As long as he's loving, hata mambo ya dowry itakuja baadaye ama hata si lazima.
Si lazima
Lakini for now dowry yangu ni 1 million.
1 million, hakuna kuongeza ama kupunguza.
Hakuna kuongeza na hakuna kupunguza.
Na mtu akibargain
Ukibargain ni sawa, la bora umalize.
ikuwe 950.
Ah, iko sawa.
We, cameraman, wapi zile 950 zako? Dowry tunalipa hapa.
Dawari sire.
Okay. So, wacha nikuulize, ni nini inaweza fanya uache huyu boy wako current?
Inaweza, okay. For example, I notice he's dating someone else ama ananicheza, hiyo naweza mwacha.
Oh. So where do you see yourself nyi wawili in the next tuseme 6 months?
The next 6 months,
6 months.
I guess to be far, atakuwa he's working by the way. So at that point he will be promoted, then nitakuwa namalizia shule. So at least bado nitakuwa na work and then I think things will be good. Yeah.
Okay, pia mimi nawatakia
Thank you.
kila la heri.
Thank you.
Okay, basi kufikia pale tunatia kikomo. Tupatane tena kwenye episode nyingine ya Tell Your Ex This.